Weima, hebu njoo hapa.
Naam.
Hivi Ima, kwani wewe mara ngapi nikuelekeze kuhusu masuala ya usafi?
Naam.
Nilishakwambia kufanya usafi muda gani?
Asubuhi na jioni.
Sawa, asubuhi na jioni. Sasa hivi saa ngapi? Huu ndio muda wa kufanya usafi. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi unafanya usafi sasa hivi? Saa ngapi?
Nisamehe bosi.
Hivi Ima wewe, mara ngapi mimi nikuelekeze? Mara ngapi mimi nikuelekeze wewe? Eh? Mara ngapi nikuelekeze?
Naomba nisamehe.
Unataka kila siku niwe nakwambia neno moja tu? Yaani mimi sina muda wa kufanya, ina maana kwamba nina kazi ya kukufikiria wewe tu kukwambia kuelekeza masuala ya usafi, si ndio?
Nakuomba nisamehe, sitarudia.
Ima, Ima, Ima. Kwa nini unataka niwe naongelea kitu kimoja kila kunapokucha naongelea kitu kimoja? Nafoka foka kama mtoto mdogo humu ndani. Kwani wewe ni mtoto mdogo?
Naomba nisamehe bosi.
Ima, Ima, Ima.
Naam.
Nakuita mara tatu. Umepakumbuka kijijini kwenu eh? Nilikutoa kijijini kwenu kuja kufanya kazi humu ndani. Hivi unajua hii bustani nilitunza kwa gharama gani?
Naomba unisamehe na kweli.
Nauliza, unajua hii bustani nilitunza kwa gharama gani wewe? Sasa wewe, nimechoka kukuelekeza kila mara. Hii ni mara ya mwisho. Naona umepamisi kijijini kwenu, sivyo? Ndio?
Hapana bosi.
Sasa utarudi nyumbani kwenu. Usipoelekezwa utarudi nyumbani kwenu. Hii mara ya mwisho. Nilisema kufanya usafi ni asubuhi saa 12 na jioni saa 12. Wale wako sasa nije niamke nikute saa 1 hujafanya usafi, saa 2 hujafanya usafi, sijui umelala umefanyaje mpaka saa 4. Ye, hata nyumbani kwako, nyumbani kwenu hapa. Umekuja kufanya usafi, umekuja kufanya kazi na pesa na kulipa. Sio kama sikulipi. Kuja nikutoe hili sikio Ima, nitakuja nikutoe sikio. Alafu nionekane mimi mbaya kwenu. Potea hapa. Toka. Kaone kwanza. Wewe.
Shama oleta chuki,
Wewe utanifanya mimi kwenu wanichukie.
nikamwahomu kuhama na kwa malezi nikakulia kwa bibi. Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwahomu kuhama na kwa malezi nikakulia kwa bibi. Msongo wa sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kuungaunga, maisha mtaa yakanifunza.
Lioba ndugu yangu.
Naam, niambie.
Nimekuita hapa kwa dada yangu.
Niambie.
Nimekuja hapa kwa sister nikaona sio vyema nikuite kwa sababu hapa si unapafahamu.
Yeah, hapa napafahamu.
Yeah. Kuna kitu naomba nisaidie ndugu yangu. Maana bila wewe nadhani sio kitu chochote kwa sababu napata tabu sana. Unajua ndugu yangu mimi na shida moja. Na shida ya dada wa kazi. Maana pale kijana wangu nyumbani pale yule Ima anazingua sana siku hizi.
Yeah.
Yaani nashindwa kabisa kumuelewa yukoje sasa hivi. Kiukweli napata tabu sana. Yule kijana aliyopo nyumbani yule Ima anasumbua sana sasa hivi. Yaani kazi hatekelezi, afanyi kazi kwa ufasaha, yaani amekuwa mvivu mvivu mvivu. Yaani na kazi ya kumpigia kelele kila siku. Kwa ndugu yangu, nimeona nimechekesha akili nikasema mtu wa kwanza kabisa kumkimbilia ili mradi anitafutie huyo mtu ni ndugu yangu Lioba.
Sawa.
Ndugu yangu, mimi kiukweli sina connection ya wadada wa kazi hawa. Ila naamini kwamba wewe labda unaweza kupata connection yote ya dada wa kazi. Naomba unifanyie hiyo kazi. Tafuta dada wa kazi niletee, yaani awe tu mwelevu, msikivu na pia awe mchapakazi. Mimi nahitaji mtu ambaye anajituma sana. Kwa ndugu yangu nakuomba sana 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 sana, kama una uwezo kunisaidia hili jambo, na ndio maana nikakuita hapa ili mradi nikuelekeze, kwa sababu naamini unaweza ukalisaidia hili kitu.
Okay, sawa, mimi ni kuahidi nitajitahidi sana niweze kutafuta, na nikishampata hizi siku mbili tatu nitakujulisha.
Basi ndugu yangu nashukuru sana.
Okay, sawa.
Sema sister katoka kidogo mara moja. Ila nadhani muda si mrefu atakuja.
Okay, sawa, haina shida.
Kwa hiyo ndugu yangu, fanya hivyo mwanangu, fanya hima sana. Maana hiyo ninapata tabu sana. Yaani kila siku naamka napiga kelele pale nyumbani kwa sababu yule dogo.
Okay, sawa, ni kuahidi nitafanya hivyo.
Basi poa, ina noma. Naweza sema unamsubiri dada au unaondoka?
Sasa kwa hapo mishemishe nataka niwahi kidogo.
Ah, ondoka wahi. Basi haina shida, mimi nitamfikishia salamu zako.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Yes.
Msalimie shemeji.
Haina noma. Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani hilo?
Kuna rafiki yangu anaitwa Frank. Ameniambia nimsaidie kutafuta dada kazi. Na nimemwahidi. Sasa sijui kama nitaweza kweli.
Bora tu hata umeniambia mume wangu. Kwa sababu nina mdogo wangu yupo kule kwa mama. Yupo tu. Hana kazi yoyote. Unaonaje kama akaenda huyo?
Wow. Itakuwa jambo jema. Naomba basi uweze kuwapigia simu ili kesho aje tuweze kumpeleka.
Sawa, usijali.
Okay, sawa.
Karibuni.
Dogo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama sawa. Bosi wako nimemkuta?
Bosi yupo.
Okay. Naomba kuingia.
Hapana. Sijapata taarifa yoyote kuhusu ugeni.
Lakini alikuwa anajua kama anakuja.
Labda msubirie hapo nikamuite ndani.
Okay, naomba unitie.
Sawa.
Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwa homu kuhama na kwa malezi nikakulia kwa bibi. Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwa homu kuhama na kwa malezi nikakulia kwa bibi.
Mazingira hapa naona
Msongo wa sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kungaunga.
mazuri. Kweli?
Maisha mtaa yakanifunza kideli cha kuku likosa pumba.
Ya, ni pazuri ndio. Okay.
Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia, binadamu wanalo mbaya, chema kimebarikiwa. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia, binadamu wanalo mbaya, chema kimebarikiwa. Wana roho ya uchu uchu, usije ukazubutu butu, ukipata kiduchu macho yatakuangalia. Wana roho ya uchu uchu, usije ukazubutu butu, ukipata kiduchu macho yatakuangalia.
Haya, ndo hapa karibuni jamani.
Okay, asante.
E Baba, niponye, niponye, mi kwangu tete, niponye, niponye, sina sina sina, niponye, niponye, nadhalilika, niponye, niponye.
Wewe nitawaitie.
Ah, Bwana Dioba.
Ndiyo bwana Frank.
Bwana Dioba. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Ah, naona leo mmekuwa wageni wangu.
Ya, ni kweli nimekuwa mgeni wako. Unakumbuka ulishaniambia nikutafutie dada wa kazi.
Ya, ndio.
Ya. Sasa nishampata. Ndio huyu hapa huyu dada kama unavyomuona. Na anapiga kazi vizuri tu. Huyu ndio mke wangu.
Wow. Karibu sana shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Ah, karibu, nafurahi sana kukujua.
Asante, nimefurahi kujua pia.
Ah, nashukuru. Ila nashukuru sana ndugu yangu. Dioba katika watu ambao mimi nawakubali sana. Basi namba moja ni wewe. Sababu Hujawahi kubahatisha jambo kwangu.
Asante.
Na ndio maana nikakutumia wewe kutafuta binti wa kazi, kwa sababu unajua humu ndani kumekuwa kuchafu sana. Mtu ambaye yuko ndani humu, yani mambo si yanamzidi, si ndo niseme kwamba yani kamechoka kazi ya katoto. Yani kana mambo mengi, yani ukisema kitu inaingilia huko, kinatokea huko. Sasa ni bora mara 10 nikamletea msaidizi, wakasaidizana humu ndani.
Hizo pongezi ziende kwa mke wangu. Maana mke wangu anajitahidi sana.
Hongera sana. Naona kama mmefanana.
Mdogo wangu huyu.
Mdogo wako. Basi mwambie karibuni sana. Hapa amekuja umeingia kwa kuwa na amani kabisa, kuwa kama nyumbani. Siku yote mkihitaji kuja nyumbani naruhusiwa. Kwa jinsi kwa nyumbani nani binti. Kwa ndugu yangu.
Mambo mengine vipi?
Safi. Naona sasa hivi.
Shemeji yako.
Naona umeamua umejipata sasa hivi.
Bado.
Sema tu nusu sinazimalizia. Ndani.
Okay.
Oh, basi sawa, haina shida. Wapi na wapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi nataka nikukimbie kidogo.
Ah, umeshamesha. Karibu sana, siku nyingine unaweza ukaja tu.
Haya, asante.
Shemeji, karibu sana. Hivi Ima, kwani mara ngapi nikwambie uelekeze mtu? Kuelekeza mtu wewe hujui? Eh? Basi ngoja nikuelekeze wewe. Ngoja nikuelekeze sasa wewe. Ngoja nikuelekeze wewe. Njoo hapa. Hebu njoo, njoo. Eh? Hivi kuelekeza mtu hujui wewe? Hujui? Ima, mara ngapi nikwambie kuhusu kuelekeza mtu?
Nilikuwa namuelekeza
Wewe. Eh? Wewe, yaani mimi nitakuogesha wewe. Wewe hujui kuelekeza mtu wewe. Dada njoo hapa. Alafu na wewe. Hii nyimbo jamaa kama ni wana Simba. Kwa nini umevaa kata ya Yanga? Vua! Vua, vua basi. Wanichafua. Kuanzia leo naomba usivae hiyo kacha. Hii nyumba ni ya wana Simba wote. Ukiingia humu ndani huo Yanga wewe utakuwa Simba. Sawa?
Sawa bosi.
Ah, naomba mwagilie maua. Wewe kazana mkono usiku hivyo. Hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi wewe. Kwani mkono hujui? Kwani huna nguvu?
Hapana.
Ah, usimwagie sasa sehemu moja. Usimwagie sehemu moja. Mwagilia kote. Wewe Ima, mimi nitakuua wewe mtoto. Wewe mtoto nitakuua mimi sasa hivi. Maana naona kukupiga haitoshi. Kukuelekeza haitoshi. Unachokitafuta sasa hivi. Yaani uko wenu wote wote nyie. Mtanichukia. Naomba watupe ile takataka pale. Muone kwanza. Kwani mara ngapi mimi nipige kelele na wewe? Kama mgeni humu ndani. Mgeni nimuelekeze, mwenyeji nimuelekeze. Unataka nifanyaje sasa? Si bora msinge kuja wote nikafanya mimi mwenyewe kazi hizo ndani. Mpuuzi wewe. Dada, ukimaliza hapa, leta. Ukimaliza hapa, kuna maua ya hapa. Haya hapa majani inabidi tu uweke hapo. Unaweza ukapeleka hapa. Unanielewa lakini?
Ndio, nakuelewa.
Ndio angalia vizuri. Ima! Ima njoo hapa. Unaona?
Ndio.
Ukishafanya hivi hapa inakuwa ina. Ima. Sasa nakuachia tena maagizo hapa. Nenda tofauti na maagizo yangu. Nadhani wewe unapenda kila siku nione mbaya, sio? Hivi unapenda hii hali kweli? Kama huipendi, kwa nini sasa mambo ambayo nakuelekeza hutaki kuyafuata? Ima, nimechoka kukupiga. Naomba uendelee kumwelekeza mwenzio. Mimi naenda ndani, naenda kubadilisha nguo, nataka nitoke. Eliza.
Be.
Naomba unisamehe kwa hilo.
Sawa.
Huyu hapa anakera sana. Huyu anakera sana kwa sababu mtu haelekezwi hivyo. Alafu kingine Eliza, hii nyumba hii ni ya wana Simba.
Hiyo kacha yako hiyo sitaki kuiona tena kwenye mkono wako. Siku nikikuona nayo utanitafuta mengine. Mimi pale mtu anapokuwa hanikosei huwaga sina baya na yeye, ila ukianza kunikosea tu, unaona huyu niliyomfanyia?
Ndio.
Kwa sababu kanikera. Sasa sitaki tufikie huko Eliza. Naomba uwe dada mstaarabu, naomba uwe dada mchapakazi na pia mwelewa. Hakikisheni sitaki kuona mazingira yakiwa machafu machafu ndani. Takataka yoyote itakayodondoka, sitaki kuona takataka yoyote ndani humu. Na hii unaona haya mamiti haya yana tabia ya kudondoka majani yake yakikauka.
Sawa.
Naombeni Ima, ila hapa mwelekeze sana mwenzako, maana hili ndio tutakuja tugombane kila mara. Yakidondoka naomba yachukueni, pelekeni nje kayatupeni.
Sawa.
Mmenielewa lakini? Eh?
Ndio.
Mnaweza mkaendelea na kazi.
Bosi wako anaonekana mkali.
Ah, wewe mzoee hivyo hivyo tu. Mimi nishamzoea. Huyu ni mkali lakini inabidi tumzoee hivyo hivyo kwa sababu ni bosi wetu. Na wahenga alisema mtumikie kafiri maisha yawe mazuri. Wacha tufanye hivi hivi. Ipo siku tu.
Okay, sawa.
Ah, mimi nakumbuka Eliza. Yaani haya maisha yanahitaji uvumilivu. Mimi nakumbuka kipindi natoka kijijini. Nakumbuka mama aliniambia bora njaa isiyoua kuliko shida ya masimango. Lakini navumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo yahitaji uvumilivu.
Sawa.
Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwa homo kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwa homo kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Msongo wa sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kungaunga. Maisha mtaa yakanifunza kideli cha kuku kuliko pumba. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia.
Na hivi karibu sana.
Asante.
Yaani ujio wako dadangu, nimefurahi sana.
Mimi pia nimefurahi.
Kwa sababu wewe ndo ndugu yangu pekee uliyebaki hapa duniani. Aisee, leo nimefurahi sana kushiriki na ndugu yangu, maana tangu wazazi wetu wafariki hatujawahi kukaa kabisa tukatulia pamoja. Kwa wewe ulienda naye kwenye jengo lako ambalo ulipewa na mimi nikabaki hapa. Kwa hiyo hatujawahi kabisa kukaa siku tukaa tumeongea pamoja. Aisee, leo nimefurahi sana dadangu kunitembelea.
Mimi pia nimefurahi sana.
Yaani leo nina furaha sana. Leo niko na dada yangu. Yaani leo nina enjoy kwanza. Yaani nina furaha ambayo sijawahi kuwa nayo kwenye maisha yangu tangu wazazi wangu watoweke. Yaani ni kutembea na dada yangu kipenzi. Unajua sisi tuko wawili tu.
Ndio.
Niko mimi na wewe ndio tuliobaki. Unaona? Sasa furaha yangu mimi inatengenezwa na wewe na wewe furaha yako inatengenezwa na mimi. Sasa nilikosa muda mwingi sana wa kukaa na wewe kupiga nawe story. Karibu.
Ya, na mimi nimelitambua hilo ndio maana nimekuja. Mimi pia nina furaha sana nimekuta uko salama, unaendelea vizuri. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Lakini naamini pia hata ulikotoka ni salama pia.
Huko nitokako namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Tuko salama kabisa.
Basi sawa, lakini leo dada, Happy leo nina surprise kwako.
Yeah.
Sio ya kutisha. Ni surprise tu nzuri, inafurahisha kwa sababu ya ujio wako wewe.
Ah, Gulo.
Be.
Mambo vipi mwanangu?
Poa mzima?
Fresh. Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Naona sasa hivi nini umenenepa?
Ndio kama hivi nilivyo, na nawiri tu. Eh.
Kweli swala letu vipi?
Kati.
Nielezo langu umeamua kulikazia kabisa.
Ndiyo, kwa sababu nilishakwambia kwamba haiwezekani.
Umesahau kabisa kwamba mimi nakupenda kiasi gani ndio.
Hapana, kama nilivyokuambia kwamba tafuta mtu mwingine ambaye unaona atakufaa wewe, sio mimi. Mimi ni mke wa mtu. Wewe mbona uelewi jamani?
Sasa kwa wewe ndio unanifaa, nisha kuona wewe ndio unanifaa. Sina mwanamke mwingine ambaye naweza nikampenda zaidi yako.
Haiwezekani kwa sababu mimi naweza nikaharibu ndoa yangu, na mimi nina mume wangu, tuna malengo.
Leo nataka nikutoe out leo.
Wow.
Kwa hiyo leo nimepanga kukutoa out kidogo.
Asante sana. Asante sana mdogo wangu. Jamani.
Leo nataka nikutoe out. Lakini pia dada, kuna wale watoto wawili umeona mle ndani.
Sawa sawa. Ndio nimewaona.
Nilishindwa kukutambulisha jana kwa sababu ulifika usiku.
Ndio, na nilikuwa nimechoka.
Ulikuwa umechoka sana. Kwa hiyo nilitambua lile swala.
Yeah.
Kuna mtoto wa kike pale na mtoto wa kiume. Yule wa kike anaitwa Eliza.
Ndio.
Huyu wa kiume anaitwa Ima.
Ima.
Hawa ni vijana ambao niko nao hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Wananisaidia saidia masuala ya usafi.
Yeah, nimeona hivi. Unaishi nao vizuri kweli?
Dadangu, hakuna wadada wanaishi vizuri au wafanyakazi wa humu ndani wanaishi vizuri kama walio.
Unajua kwa nini nimekuuliza? Kuna namna nawaona, yani wakikuona ni kama vile wanakuwa na hofu, wanakuogopa, yani kuna namna kama vile wanaonyesha wanakuhofia.
Okay. Unajua nini dadangu? Siku zote kwa hivi, hata kama wewe hapo bosi wako, sidhani kama unaweza ukasimama naye ukaanza kujibishana naye. Lazima kuna ile heshima ambayo umeitengeneza kwa bosi wako. Heshima ambayo umeitengeneza kwa bosi wako. Kwa wale vijana mimi wananiheshimu kama bosi wao. Na ndio maana unaona ile nidhamu inakuwepo, lakini ni ile nidhamu ya heshima.
Okay.
Ya, lakini kiufupi Frank mimi sio ule Frank unayemjua. Sasa hivi nimebadilika sana.
Sawa sawa. Lakini vipi, unaishi nao vizuri kweli? Maana kuna kitu nimenotice.
Majibu yako yananikatishaga sana tamaa.
Ndio, inabidi ufanye hivyo, utafute mwanamke ambaye atakufaa wewe.
Kwako unaona simple, lakini kwangu so simple hivyo unajua.
Amna, hiyo ni kawaida sana. Sijui unanielewa.
Kwa tunafanyaje ile swala letu?
Babu we, nilishakwambia mimi na mume wangu na sitaki uniharibie ndoa yangu. Sijui unanielewa? Utafuta, yani mtafute mtu mwingine ambaye unaona atakufaa. Mimi sikuelewi wala nini. Sijui unanielewa? Alafu naomba nipishe nipite hapa.
Oh, hivi ni nani alotufunza kupenda? Hivi ni nani alisema tupendane? Hivi ni nani alotufunza kupenda? Oh, ni nani alisema tupendane? Jemedali gavana, imenishinda vita, nimeshindwa kupambana. Si angesema tu
Hivi
Si cha kawaida.
Da hivi, mbona unaongea hivyo?
Nimeona kama wanakuwa na nidhamu ya oga, yaani hasa wakikuona wewe, yaani wanakuwa na kama na hofu hofu hivi. Kuna namna naona kama labda pengine hamuishi vizuri.
Da Happy. Naishi nao vizuri sana kama unavyonijua mdogo wako. Kwa Frenki anaishi na vijana wake vizuri sana. Sidhani kama kungekuwa na kasoro yoyote ungeijua tu.
Okay, unajua kwa nini nimekuuliza hivi?
Hapana.
Ninakumbuka kuna yale mambo ulikuwa unafanya zamani. Kwa hiyo nikajua pengine hujabadilika.
Hayo mambo sasa hivi nimeshaacha sana. Kwa sasa hivi sio Frank yule wa zamani.
Katika haya maisha tunategemeana. Mtu yeyote anapojitoa kwenye maisha yako kukufanyia kitu chochote, hata kama unamlipa, unatakiwa umthamini kama wewe unavyojithamini, umpende kama wewe unavyojipenda. Kwa sababu imagine umepata changamoto, mimi niko kule mbali, saa nyingine hata ukafunga kauli, hauwezi kufanya chochote, hauwezi kunitafuta, lakini wao watakusaidia, wanaweza wakanitafuta mimi. So unaona wanakuwa wamekufaa.
Yeah.
Kwa hiyo ishi nao vizuri kwa upendo, wathamini kama wewe unavyojithamini.
Lakini labda nikwambie kitu. Hayo mambo sasa hivi nimeshaacha sana kwa sababu natambua sisi binadamu, yani hatujatofautiana, binadamu wote ni sawa.
Ndio.
Yani Pesa, mali ama sehemu tunazoishi sio kitu kwetu. Wanasema kwamba mtaji wa watu ndio kitu bora sana kuliko kitu kingine duniani.
Hakika.
Mimi natambua kila thamani ya mtu, naheshimu kila mtu, na pia nakuwa na nidhamu kwa kila mtu ambaye yuko mbele yangu. Haijalishi ni mtoto, mtu mzima, tunalingana au babu, kwa sababu heshima ndio hujenga kila kitu.
Sasa.
Kwa hiyo dadangu, mimi nikutoe hofu, nimebadilika sana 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 sana.
Yaani unapomwona mtu anaamua kuutoa muda wake, haijalishi muonekano wake, haijalishi hali yake, ameutoa muda wake kufanya kitu kwa ajili yako, hata kama unamlipa, mthamini sana huyo mtu. Mthamini, umpende kama wewe unavyojipenda. Tunategemeana leo na kesho. Unaona unaishi nao ndani, unaweza ukapata lolote lile ambalo litakufanya kauli yako iwe imefungwa. Hawezi kunitafuta, wao ndo watanitafuta mimi. Lakini vipi kama unawatreat vibaya? Hebu niambie.
Ni kweli dadangu, yaani unachokiongea unamaanisha, na sijawahi kukupinga katika mambo ya busara.
Ndio.
Kwa sababu wewe tangu kipindi cha enzi ya wazazi wetu kidogo wewe ndio ulikuwa unasifiwa sifiwa sana na wazazi wangu.
Ha, umeanza.
Unaona? Kwa hiyo hilo hapo mimi nalifanyia, yani nalifanyia kazi tangu muda. Hayo mambo nishayaacha kabisa kwa sababu naamini sisi binadamu wote tuko sawa.
Yeah.
Hakuna ambaye anamzidi mwenzake, hata kama tunazidiana lakini tunategemeana kama ulivyosema.
Okay.
Kwa mimi namheshimu kila aliyoko mbele yangu, haijalishi ni mtoto, mtu mzima, tunalingana, unaelewa? Kwa hiyo sina ile hali ya kumdharau mtu, kwa sababu najua kuna leo na kesho. Leo naweza nisiwepo humo ndani alafu nikaa kule, kuna kushuka. Sasa kama ulimfanyia mtu ubaya, utamwangalia vipi au atakusaidia vipi? Labda ndio unamkuta uko sehemu fulani, utamwangalia vipi au utafanya utajisikiaje?
Najisikia vibaya.
Dadangu, basi hebu tuondoke.
Kwa kauli hizi nimegundua umeanza kukua.
Ah, sasa hivi mimi nishakuwa afu nataka nione.
Ah. Mbona sasa hujaniambia?
Ndugu wa shama oleta chuki pale kibidi, nikamwa homo kuhama na kwa malezi nkakulia kwa bibi. Msongo wa sisi ukanikumba, nikaanza kuiba na kungaunga. Maisha mtaa yakanifunza kideli cha kuku likosa pumba. Nisiwalipe kwa baya, hata mama aliniambia.